Asante sana, please ketini. Asanteni sana. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Asante sana. Haya, Ndabibi hoye. Naivasha hoye. Nakuru County hoye. Mheshimiwa IG, Your Excellency Governor, Mheshimiwa Njoki, Regional Commissioner wetu na timu yake, viongozi wote wa tabaka mbalimbali, ikiwemo pamoja na former MP wetu hapa, na nimeona kweli ni kama anawashikilia kwa hapa. Anawashikilia, si ndio? Pamoja na MCA na speaker na timu yake yote. Hamjambo. Bwana asifiwe. Mko salama? Tusalimiane namna hii. Mnajua nikiwa hapa, hata kama mimi ni waziri, ninaona mnajivunia sana rais ni neighbor yenu. Si neighbor yenu, si ndio? Hata mimi si ni neighbor yenu? Si mimi nimeoa hapa kona tu, hapa kona. Sasa si mimi ni wa maana sana, nilibeba msichana. Mnajua kwamba nikitoka hapa kwenda kwa mother in law nitatembea kwa mguu, si ndio? Nitakata hapa niende ile mtoni kidogo, nipande juu, nipite Mama Zawadi, niteremke. Kutoka sasa hapo nishike tangi tano, si namna hiyo? Niende T, niende Munanda, niende Kiptangwanyi, nipige kona niende Jogoo, niende upande ule kama nataka kwenda Elementaita, ama nipande juu niende Narok, ama nipigie kona ingine niingie kwa pale Masto, alafu niteremke namna hii. Si mimi ni mtu wa area. Yeah, msinidharau namna hii. Siku ile hamkuwa mnanijua, nilikuwa nimetembea tembea hapa. Nilikuwa natembea na girlfriend yangu, mlikuwa mnaniona hivi hivi. Sasa Mungu amenibariki nimefika hapa. Kwa hivyo nimefurahi sana kuja hapa, Bwana IG, hapa ni nyumbani kwangu. Nikiwa hapa niko nyumbani. Hata tukianza hii barabara, nilikuwa waziri wa barabara, rais akiniambia, akiniwekea amri kwamba lazima hii barabara ianze mara moja. Na unaona kwamba ndugu yangu sasa amekuja kuendeleza. Tulikuja hapa launching juzi na Waziri Davis Chirchir, na nimeona nyinyi mnafurahia kweli maendeleo. Yenye imenifurahisha zaidi kuja hapa ni kuona kwamba wananchi wanaishi pamoja kutoka tabaka mbali mbali, kutoka kabila mbali mbali, kutoka jamii tofauti tofauti. Hakuna kitu inanifurahisha kama waziri wa usalama nikipata Wakenya wakiishi pamoja kama ndugu na dada. Nimeona mhubiri alihubiri hapa, nimeona Muislamu hako, nimeona mzee wa Kiremba amevaa yake. Yaani kila mtu ako hapa, madini kama nini, watu wote wamekaa pamoja. Mimi nawashukuru sana. Nyinyi ndio kielelezo ya ile taifa ambayo inafaa kuishi pamoja kama kitu kimoja. Na kama vile nimefika hapa, nimekuja hapa kwa shughuli ya usalama na mambo ya huduma hapa mashinani. Niliambiwa kwamba tayari nyinyi mko na nafasi ya kutosha hapa ya kujenga na mahali pa huduma ya wananchi. Nimeambiwa na rais ya kwamba nikuje hapa niangalie ile shamba mko nayo hapa tayari ya kujenga division. Ati mnataka division hapa? Nyinyi mnataka division ama rais peke yake ndio anataka? Nyinyi hata wananchi mnataka wenyewe? Amenituma hapa kuja kuona hiyo shamba, nimeona tayari, nimeonyeshwa. Pia ameniambia ya kwamba lazima hapa, kwa amesema nyinyi ni wengi, mnaenda huduma mbali, division moja hapa mnazunguka mpaka sijui huko, mnaenda mpaka wapi hapa? Headquarters iko wapi? Mnaenda Naivasha? Ndio upate divisional work lazima uende Naivasha. Na nyinyi ni marafiki na majirani ya rais. Kumbe ndio amenipatia orders, amesema nikuje hapa niwaambie kwamba tutajenga hapa new divisional headquarters hapa ya Ndabibi. Na mimi kama waziri wake akinipatia amri, sasa tutaweka fedha ya kujenga a new administrative unit hapa, na nyumba ikiisha ikijengwa, mimi amenipea amri tayari, nitaenda kutangaza new division yenye itaitwa hapa Ndabibi Division. Na kwa hiyo divisional headquarters itakuwa mahali wa kupeana IDs italetwa hapa.
Mambo ya kupeana birth certificate itapeanwa kwa hapa. Mambo ya kupeana mambo ya title deeds italetwa kupeanwa hapa. Na mambo ya kupeana death certificate itapeanwa kutoka wapi? Hapa. Hiyo huduma yote ya registration ya services, mambo ya IDs na mambo ya death and birth certificates na lands registry inaletwa hapa. Kwa hivyo kwa muda wowote sasa, kwa mwezi moja mbili hivi, tunaenda kufanya supplementary budget. Ikishapitishwa tunakuja kulaunch a new headquarters ya sub county yenu hapa. Pia nimeona kwamba ya division, sorry, ya division hapa. Na nimesikia mnataka sub county ingine. Mnataka ingine? Muende muongelelee na county commissioner hapa na deputy county commissioner, alafu mniandikie barua nione kama inaweza fika kiwango ya kufikisha sub county. Lakini saa hizi tunataka kufanya division, na chini ya hiyo division tutakuwa na locations ingine, tutaongeza location na sub locations ndio iwatoshie nyinyi wote. Nimeambiwa kwamba mko na maombi ya sub locations. Yeah? Nimeandikiwa hapa kwamba mnataka sijui Huruma sub location, sijui Forest View sub location na Kasarani sub location, na ile sub location iko tayari kwa hapo, na kwamba mnataka ikuwe division sehemu hii. Hiyo yote nimeambia administration hapa, mkae chini nao na mfanye public participation na mniandikie barua. Mtashinda kuniandikia barua? Si mtaandika na ule DCC wenu pale, na alafu anaandikia RC. Akishafikia RC, RC anaweka kidole, na mnaona ni RC mkakamavu sana. Taweka kidole ifikie mimi. Si namna hiyo? Si huyu ni fire? Anaweza hiyo maneno? Basi muandike barua, nitamaliza hiyo maneno. Na hata wale mnatoka upande ule wa Oljorai, nimeona mnaomba Olopolos na Olosirwa. Mwende huko pia, wewe Mama Zawadi, mwende mkae chini muandike pia barua nyingine, mniandikie pamoja na administration yetu, watamaliza kazi hiyo. Hiyo ni sawa ama sio sawa? Na hiyo ikikuja wakati tunajenga divisional headquarters, pia chief atajengewa ofisi mzuri. Namna hiyo. Hii ni ofisi ya chief yenu. Chief hapa hii ndio wapi chief mwenyewe? Chief, unaona uko na ofisi ya maana sana. Ya chief. Chief, juzi ulienda training ile niliweka? Eh? Ulienda kitambo kidogo, piga saluti nione. Okay, uko mbele, kwa sawa. Kwa sawa kabisa. Mko na chief chonjo chonjo, eh? Si mbaya, anaweza hiyo kazi yake. So tutafanya wakati tunajenga hiyo, tunajenga pamoja complex yenye itakuwa mpaka na ofisi ya chief itakuwa ndani yake, ndio apate ikuwe mzuri. Pia nataka niwahakikishie hapa, nyinyi mmesema kwamba kuna watu hapa ambao hawana ID cards. Ni kweli kuna watu hawana IDs? Hata wengine ni wazee kidogo na wamekuwa wakubwa. Wako wapi? Inua mkono. Nimeona mkono. Inua wengine, kwani kuna aibu kusema huna ID? Inua mkono tena. Lakini ID yenu mliweka wapi? Wale ambao ni wakubwa wakubwa. Hamjapewa? Ama ilipotea? Ama mliweka mahali kufungia busaa? Sasa tumekubaliana. Rais alinipatia amri pia kama waziri wake, na akasema kwamba kupeana ID kwa Kenya ni bure. Kupeana ID kwa Kenya ni nini? Mwenye anaomba ID mara ya kwanza, wewe ni kijana umemaliza shule una ID, wewe enda ujiregister ID, inapeanwa bure. It is given out free. Hakuna, ilikuwa inalipwa 300 shillings zamani, sasa ni bure. Haya, hapo awali kulikuwa pia na mambo ya ukienda kurenew, kama umepoteza, kama umefungia kwa busaa, sijui nini, ukienda huko unaenda kwa, unajua kuna watu wanawacha kwa busaa nini, si ndivyo? Namwambia tu nipatie tu, yani niko na kiu, nipatie kombe moja kaa na ID, nitakuja na kitu kesho. Alafu anasema ikae huko. Sasa kama yako iko kwa busaa usirudie huko, wachana huko. Hiyo ni expensive because lazima ulipe ile mtu pesa. Wewe kuja tu kwa hii yetu ni bure, sasa inapeanwa bure. Hakuna kitu ya kulipiza. Na hiyo busaa tukipata penye iko tunaenda kumwaga. Lakini tumesema lazima tupeane IDs free. Kwa hivyo mmeomba kwamba itakuwa mnataka Mobile registration letu hapa? Mko na shida ya dharura? Basi naenda kupanga na huyu acting MP wenu anaitwa nani? Mnajua huyu Kiage? Yeah? Nilikuwa na yeye bunge, ndaenda kupanga na yeye akuje na mobile registration hapa na chief na kila mtu apewe. Pia chief, wapi chief? Chief, wewe uko na kazi ya kuapprove mambo ya registration. Wewe ni chief hapa ama uliletwa? Eh? Ulizaliwa hapa? Eh? Ama uliletwa kutoka Narok ukaletwa hapa? Ama Naivasha town hapa? Wewe ni chief hapa? Wewe ni unajua chief wa hapa? So unajua hii watu yote? Unajua Borana, Turkana, nani? Unajua wale Wakale, wa Kikuyu, wa nani wenye walizaliwa hapa? Unawajua wote. So kwa nini unauliza hawa maswali? So waandikie hawa ID, wapewe ID. Namna hiyo? Si namna hiyo? Si wewe unajua huyu ni Borana na ni wa hapa. Everybody mwenye amezaliwa hapa kama ni mzee na ana ID apewe ID yake, nimesema hivyo. Na wewe uweke sahihi. Sawa sawa? Na ukikataa kuweka sahihi, mimi nitatafuta mtu mwenye anajua kuweka sahihi. Wewe ndio wewe unajua kuweka? Patia hao IDs yao, kila mtu akuwe na haki. Hakuna haja Mkenya, asante bwana chief. Hakuna, unaweza rudi kwa sehemu yako. Hakuna haja mtu akae kwa maisha yake yote ana identity card na ni Mkenya, hawezi pata SHA, hawezi pata title deed ya shamba, hawezi pata services ya housing, hawezi pata chochote ati kwa sababu hata akiwa mzee hawezi pewa ile pesa ya kutumiwa. Kama ni mtu ya disabled hawezi pewa ile pesa ya watu wa disabilities ati kwa sababu baba yake ilikuwa anatoka wapi. Si nyinyi wote ni Wakenya? Kila mtu apewe ID yake jamani. Mimi nimesema apewe, watu wapewe ID zao. Na nitafuatilia, si ndio? Nitakuwa napitia hapa nikienda kusalimia mama mkwe. So napitia hapa nauliza yule chief alifanya ile maneno alikataa. Basi kama amefanya sawa. Alafu ni kazi yangu mimi, sio makosa ya chief. Mimi naenda kutuma mashine yenye itakuja kufanya registration kwa hapa. Sawa sawa. Endatima ili wasaidie nyinyi kwa sehemu hii. Pia kazi ambayo yenye tuko nayo hapa ni kupambana na pombe haramu na madawa ya kulevya na bangi na ile pombe ambayo imewekwa kwa sachet, ati inaitwa nini? Ile kadogo inaitwa? Hebu nyamaza wewe, customers wanaongea. Inaitwa nini? Yeah? Yeah? So inaitwa Simba. Eh? Ati inaitwa nini? Inaitwa Adhuri. Inaitwa ngui. Adhuri ngui. Inamaliza mtu namna hiyo tu, mtu apotee. Sasa hiyo pombe haramu tu ndio tunataka kupigana nayo. Chief, assistant chief pamoja na ACC, DCC wote wako na amri yangu, na hiyo amri ilitoka rais ya kwamba lazima tumalize pombe haramu. Wale ile police station yenu iko wapi? Mpaka Kongoni? Ni kilomita ngapi mpaka huko? Ndio mnasema tujenge police station hapa? Mnataka tujenge police station hapa? Hamuogopi polisi? Mnataka polisi? Si mimi naona watu wanafanyia maandamano polisi. Nyinyi mnataka polisi wakuja hapa? Sasa IG hao watu wanataka, hawaogopi polisi. So tumekuja na IG mwenyewe aangalie, tutajenga police station pale ambayo itakuwa police station ya maana sana, yenye rais pia amesema tuwajengee nyinyi mkuwe na police station yenye itakuwa inawafanyia kazi kutoka hapa. Na kwa sababu hiyo polisi wetu OCS wa Kongoni ako wapi? Ha? OCS yako hapa? Ako pande, lazima ako. OCS. Oh, wewe ni huyu ni OCS, wewe ni mpya. Oh, ni OCPD. OCS hayuko? Ako kwa kazi. Sasa wewe OCPD, mambo, huyu ni OCPD wenu mpya. Amefika, huyu ni OCS. Ya, OCS. Unaitwa bwana nani? Kiptui. Sasa kazi ya pombe hapa ikuwe safi. Ikuwe clean kwa sehemu hii. Ama namna gani? Na askari wako wako sawa bwana OCS? Wako sawa? Wako sawa kabisa? Hakuna wenye wanakula exhibit? Wako sawa wote?
Sasa hatutaki askari mwenye akitumwa kazi akifika huko anaenda kulemewa na exhibit yenye ameenda kutoa. So mtu yeyote mwenye amelemewa na pombe na ni askari, tumekubaliana na IG anapelekwa rehabilitation center. Huyo anaenda rehab, anaenda kutibiwa huko, anapewa nafasi ingine kurudi kazi, akirudia pombe anaenda nyumbani, kwa sababu tunataka pia kuhakikisha kwamba wanaishi a better life. Hiyo pombe haramu na bangi itamalizwa na hawa wajamaa wakiwa pamoja na chief, na tunataka kuhakikisha sehemu hii imekuwa safi kwa hiyo mambo ya pombe. Mambo ya goons, lakini hakuna goons hapa. Kuna goons huko? Si ni huko town Naivasha. Yeah? Sasa mambo ya wizi na kupiga watu ngeta na nini, Bwana OCS, make sure you clean the place. Hao watu wameomba stima, ile flashlights, nitaambia rais ndiye angalie hiyo mambo. Wakati hii barabara inaletwa, pengine tuwekewe flashlights hata kama ni ya solar kwa sehemu kona kona, ndio watu watembee vizuri kama vile mmeomba hapa. Kwa hivyo mimi nashukuru mmesema mambo ya stima, rais mwenyewe ashapanga na huyu mbunge wenu atang'ang'ana kuhakikisha kwamba stima imeletwa sehemu hii itembezwe kwa kila nyumba, na nitaenda kukumbusha tu rais kwamba asaidie huyu mtu yake ya mkono Kiage hapa kwa crown, ndio stima ifikie kila mtu kwa nyumba zenu. Mambo ya mmeniambia mambo ya title deeds, nitakumbusha tena pia dada yangu Alice Wahome na ndugu yangu Korir PS ndio wakuje wamalizane vile rais alitangaza siku ile tukiwa hapa na nyinyi. Ile mabarabara ya Lake Access pia nitaenda kuongea na hawa viongozi wenu. Mimi nataka tu kusema namna hii. Kama watu wa Nakuru tukae kama kitu kimoja, tusiingie kwa siasa duni ambayo inapiganisha jamii. Tuache mambo ya incitement, tuache mambo ya kutafuta fitina. Kuna wanasiasa wengine wakiongea tu saa yote mambo ya security, mambo ya maendeleo, badala ya kuangalia Murkomen kama waziri, anatafuta Murkomen kama kabila yake, anatafuta DIG, anaruka hapo, anaruka pale, anaruka hapo, kwa sababu anatafuta mambo ya ukabila. Ukabila haiwezi tusaidia sisi kama watu ya Nakuru. Na mimi nataka kuongea hapa nikiwa waziri wenu na pia nikiwa mtoto wenu ambaye ameoa kwa jamii nyingine. Nataka niwaambie kwamba hakuna faida ya kumwaga damu ya mtu yoyote kwa niaba ya mwanasiasa yoyote yule, kwa sababu siasa itakuja itapita. Tumeona watu wengi sana walikuwa wakubwa, watu walikuwa na vyeo kubwa kubwa, lakini wakati wao ulipita. Lakini hao wakati wamemaliza nafasi yao ya uongozi, haiwezi kafufua yule mwananchi ambaye amekufa kwa niaba ya siasa. Usiwahi danganywa kama mtoto ya mtu yeyote. Ushike mawe, ushike sijui nini, uambie twende maandamano, twende tuchome nyumba ya mtu, twende tuloot biashara ya mtu, twende tupigane na mtu fulani, ati kwa sababu ya kusaidia mwanasiasa alete mgawanyiko katika taifa letu. I want to insist here, Rift Valley, we will never ever again go back to politics of violence yenye watu wanauawa ati watu wapate siasa, ati kupiganisha jamii na jamii nyingine. We will not accept and it will not happen under our watch. We have a responsibility to make sure that the people of Kenya and the people of Rift Valley wanaishi pamoja kama ndugu na dada. Mko na mimi kwa sehemu hiyo? Tuko pamoja kwa hiyo maneno? Na kila serikali ipimwe kwa ratili ya kazi yake. Nimekuja hapa, mmesifu rais kwa barabara, mmesifu rais kwa mambo ya housing, mmesifu Governor Susan kwa mambo ya maji, kwa mambo ya mashamba ya kusaidiana na rais kuhakikisha mambo ya mashamba imeenda vizuri. Mimi nimefanya kazi na Mama Susan, mimi nimefanya na kazi yeye kwa Senate pamoja. Sisi ni wanasiasa wa the same side na yeye, na huyu mama ana ukabila kwa roho yake, anataka kuhakikisha kila mmoja amesaidika. Kiongozi kama huyu ndio anafaa kupewa support, ama namna gani ndugu zangu? Lakini utapata wengine wanakuja hapa wanasema kabila yangu ni hii, kabila yangu ni hii, huyu hajapenda hii kabila, tunataka hii kabila ipate uongozi kuliko hii ingine. Please, kila kiongozi aulizwe, apimwe kwa ratili na kipimo ya Kazi yake sio ukabila, sio rangi yake, sio dini yake, sio jenda yake. We need to have a country that works together as a team kusonga mbele. Tuko pamoja? Pigeni makofi Governor Susan. Mta support rais? Mna support governor? Mna support serikali hii? Mna support candidates yote ya hii serikali? Mimi kuna watu wengine wanasema, oh, waziri wa usalama anazunguka hapa akifanya mambo ya siasa. Wacha niwaambie kitu moja. Tuliambiwa zamani na mzee wetu rais wa pili kwamba siasa mbaya ni maisha gani? Kama nisipokuja hapa kuonya nyinyi dhidi ya siasa mbaya, siasa ya kutumia goons, siasa ya kupanga ukabila, siasa ya kupiganisha watu, nitakuwa nimekosa jukumu langu kama waziri wa usalama. Kuwepo wangu hapa ni kuhakikisha kwamba nyinyi mnakaa pamoja. Na nikisikia kitu kidogo ikisema mwe, namwambia Regional Commissioner, kimbia hapo, ambia hao watu wakae pamoja. Mtu mwenyewe mwenye ana incite watu ati anaomba kura kupitia incitement ya ukabila, bwana Regional Commissioner pamoja na Regional Security Team, take responsibility. Hiyo mtu amechukuliwa hatua ya kisheria, ndio sheria iweze ikapeleka yeye huko mbele, ndio watu waishi pamoja. Kwa hivyo watu wa Ndabibi nawapenda, sitaki kusema kupita hapa. Huyu IG wetu ni IG ambaye tunafanya kazi na yeye, na amepigwa pigwa na watu wa siasa duni, wanasema oh, IG hajafanya ati anatoroka. Huyu IG amekaa, huyu IG amepigana na Al-Shabaab kwa Boni Forest. Akuja atoroke mtu mwenye aliitwa akuja ajibu maswali kwa Senate akaenda kuanguka kwa hospitali. Huyo aogope huyo? Yeah? Yeah? Huyu IG wetu ni mtu ako na akili timamu, ako na uwezo ya kuongoza polisi. He does not need me. I don't need to direct IG what he needs to do. The constitution already directs the IG on what he needs to do. He is of proper training and proper knowledge and capacity and ability to do his job. Niona mtu mwingine ananiambia hapo juzi ati Kipchumba ni kijana mdogo. Yeah? Ati oh Kipchumba, alisema ati mimi kijana mdogo, alipima wapi, alishika wapi akaona mimi ni mdogo? Yeah? Yaani mkiona mimi kabisa ni mtu mdogo, naweza, kuna nini siwezi fanya kwa hii dunia? Wache mchezo bwana, wache kufanya madharau hapa, anatudharau ati sijui nini. Na mtu aliserve tu one time ananiambia ati anauliza mimi. Sasa niulize, siku ile alichaguliwa mimi nilikuja kuonyesha yeye nini inafanywa kwa bunge, dunia inaenda namna gani, nikaonyesha yeye. Saa hizi hii kiburi, Biblia inasema nyenyekea na Mungu atakuinua, utafika wapi? Mahali fulani. Msidharau. Ukiona mtu amenyenyekea hivi anajinyamazia, hana maneno mingi, ni kwa sababu huyo mtu anataka ufalme ya Mungu. Lakini usilete kuja ulete uchokozi mpaka macho yake ati unadunga macho. Hiyo hapana. Unadunga macho ya serikali, serikali macho. Hapana, hiyo haiwezi. Ama mnasema nini? Wacha walete mchezo ya kugawa watu. Hatuwezi kubali hiyo. Kwa hivyo nataka sasa niwapatie nafasi. Mnataka kusikia kutoka IG? Hata muone sura yake namna hii. Awasalimie kidogo namna hii. Na aseme police station itajengwa. Na kwamba atatuma askari. Na wewe OCS uko na gari? Ako na gari kweli? OCS ako na gari kweli? Ana gari? Yuko gari eh? Ako na gari. Ako na gari, wewe acha. Yaani kitu yote nyinyi mnataka tu. Lakini kwa kaunti hii tunajua askari wetu hawana magari na tumepanga na IG. So IG akuja aseme atafanya aje. Karibu bwana IG.